Uhali gani mabibi na mabwana, wasichana kwa wavulana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kuzungumzia yanayoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bifu kati ya Kajala Masanja na AGNESS, PAULA kaingiza miguu yake, PAULA kaingia kichwa kichwa, PAULA kaingilia ugomvi wa mama yake na AGNESS bana. PAULA naye ameona mimi nisikae kimya, acha nikae upande wa mama yangu bana. Kwa nini unichambie mama yangu? Kwa nini umseme vibaya mama yangu? Why unamsema vibaya mama yangu? PAULA kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story, na yeye ameona isiwe kesi, isiwe tabu, acha na yeye aingilie ugomvi huu, acha na yeye awe mtu kati. Kabla hujamfikia mama yangu, hebu nianza na mimi kwanza. Oh, Upendo wa mama huu. PAULA anasema kabla hujamfikia mama yangu, hebu anza na mimi kwanza, nicharue mimi kwanza au nipige mimi kwanza. Afu zeni ukinipiga ukaniua ndo umfikie mama yangu. PAULA ameamua kumkingia kifua mama yake kwa kuandika ujumbe huu hapa kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story bana. Amekuja akasema hivi: ukute kelele nyingi hata pasipoti hana, hakana maskini. Oh, ukute kelele nyingi AGNESS, kelele nyingi, pelepele nyingi, maneno yamekuwa mengi, unakuta hata pasipoti hauna maskini. Akaweka emoji za kucheka za kutosha, akaweka emoji za kunyosha mikono. Lakini waja sasa na wao wamekuja wakaanza kuzungumzia issue hii, kuja wakaanza kuzungumzia ugomvi huu wa KAJALA Masanja na AGNESS, ambapo PAULA Masanja ameingilia kati ugomvi huu. Waja wameandika komenti nyingi, wameandika mawazo yao, kila mmoja akimshauri, wengine wakimshauri PAULA akisema ungekaa kimya, ugomvi wa mama na mama, huwezi jua kesho nani atakusaidia. Leo unayemchamba mama, kesho hayupo, anaweza akakusaidia huyo huyo AGNESS, ukapata matatizo akakusaidia. Kwa nini uingilie ugomvi huu? Ungewaacha wamalizane wao wenyewe tu. Hebu tupitie komenti za wadau, wamezungumzia nini issue hii, wamezungumzia nini kuhusiana na PAULA KAJALA kuingilia ugomvi wa mama na mama mwingine. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hakuna mtu anajisikia vyema mama yake akisemwa vibaya, akaweka emoji za kulia. Hakuna mtu anajisikia vyema kama mama yake anasemwa vibaya, haiwezi ikatokea hilo. Lazima tu uvumilivu utakushinda. Ndio kitu ambacho kimemtokea PAULA, yani uvumilivu umemshinda, akaamua acha na mimi nitoe la rohoni, nitoe la moyoni ili nyongo iwe safi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: wahenga wanasema usidharau taulo, maana asubuhi unaweza lipitisha matakoni, jioni usoni. Ndo haya sasa, mtoto kaingilia mtoto ana kilanga kama tambi za kupima jamani, mtoto ana kilanga kama tambi za kupima jamani. Lakini huyu hapa alikuja akaweka emoji za kucheka za kutosha, akasema hivi: nimependa jibu la PAULA, akili nyingi, nimependa jibu la PAULA, akili nyingi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: afu wote wana mashepu kama vipi waingie ulingoni. Oh, wote wana mashepu kama vipi waingie ulingoni. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: waendelee hivi hivi, tunataka tujue siri zao sisi, na kwa wanavyoendelea muda sio mrefu siri zinaanza kutoka. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa kaka, unalipwa shilingi ngapi? Kazi yako ni ngumu sana hii. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: haka katoto ndo maana kanaingilia mpaka mambo ya mama yake. Ona sasa kashaingia kwa ugomvi wa AGNESS na mama yake. Hivi haka katoto kana akili gani jamani? Oh, akaacha haya mambo ya kipumbavu, sikapendi. Akaweka emoji za kucheka. Lakini huyu hapa, mbona mama na mwana wana paniki au ni kweli? Oh, mbona mama na mwana wana paniki au ni kweli? Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: cha muhimu ni NIDA na cha muhimu ni NIDA na passport. Yaani unaombea kazi au cha muhimu ni NIDA passport, yani unaombea kazi au? Akaweka emoji za kucheka. Oh, lakini huyu hapa alikuja akasema hii nchi ni ngumu sana, ngoja niende.
Niende zangu Burundi, akaweka emoji za kutembea. Imekushinda nchi. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi, kwani pasipoti ndo ujanja jamani? Lakini huyu hapa alikuja, vita ni vita tu mla. Vita ni vita tu mla. Lakini huyu hapa pasipoti ya nyoko malaya wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema, yo malaya pasco, malaya huyu malaya mkubwa, passport kaona ni big deal. He, atajaza hiyo pasipoti akaitaka anaipata next, hajataka tu ataipata next week. Akitaka hiyo AGNESS bana hiyo pasipoti, anaona bana ataitaka muda wote atapewa. Lakini huyu hapa njoo kuna chambo lako huku. Huyu hapa aliweka emoji za kucheka akamtagi AGNESS akasema njoo kuna chambo lako huku. Lakini wadau na wenyewe wameendelea kuweka komenti zao nyingi nyingi nyingi. Komenti zingine jamani, ni kuachana nazo tu unazipita. Lakini huyu hapa alikuja akasema kweli unauma, kwani uongo havai mtumba. Lakini huyu hapa alikuja akasema uko serious? Uko serious? Uko serious kukoleza ugomvi aisee? Oh, lakini huyu hapa vita ni vita tu mla, adui yako mama yako ni adui wako wewe. Vita ni vita tu mla, adui wa mama yako ni adui yako wewe. Ni kweli, adui wa mama yako ni adui yako wewe. Lakini huyu hapa alikuja akasema ningeshangaa Paula akae kimya, mwishowe ameanza kuhisi mambo ya Harmonize. Jamani, Harmonize alimstiri sana KAJALA, ukweli tu usemwe, tusifumbe fumbe. Mama, mtoto ni vita ni vita. Mtoto ameamua muingilie mama. Mama alikuwa kashapigwa na kitu kizito, mama kapigwa na jiwe gizani, mtoto ameamua kuingilia kati. Mama wa Paula ndio habari ya mjini, kiki ni KAJALA. Mama wa Paula ndo habari ya mjini, kiki ni KAJALA. Mdau na mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa, Safi Online, hebu andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante.